Haya, sawa, piga.
Jambo guys, this is your guy Zeki and welcome to Just Zeki Show. Kama kawaida sisi tunaingia mtaani na tunawasii hustle zao ni gani. So leo tuko mtaa gani? Tunataka tuingie pale mtaani Buru, pale mjini tupate wasee watuambie hustle zao ni gani na challenges zenye wana face. So guys, welcome to the show and let's go meet these guys.
Karibu kwa show brother, hustle yako ni gani show?
Shukrani manze.
Sa karibu.
Yeah.
So utatuambia unaitwa nani, hustle yako unaipigia wapi na challenges zenye una face hapa kawaida mtaani.
Sure. Mi naitwa Don. Mi naitwa Don. Alafu mi na vitenge na beadworks. Yeah, so ni uko gana stall Buru. So ni hapa hivi umenipata, ni upiga shughuli hapa. Weekends ndo naingia Gatao na tuna placing tents, archives. Yeah, manze.
So ni challenges gani mna face hapa mtaani na vile huko umesema ati saa zingine mnaingia tao, challenges gani mna face?
Okay. Challenges ni mob kiplani but pia zinakuwaga zinatuokolea. So unapata unajua mi na deal na vitenge, so unapata nimeshona size fulani. Ule customer amependa, tuseme amependa hii print, but size yake hakuna.
Lakini size inakuwa noma.
Alafu sasa capital unajua bado ni ya kujiinua, unapata pia sina enough kukuwa na sizes zote.
Yeah, true.
Sio ni challenge moja ni face. Alafu weekends juu nafaa niingie tao pia kubeba kuhamisha hiyo mzigo ifike mjini. Hiyo transportation inakuwaga mtihani. But pia nashukuru juu pia ni hiyo experience pia inakuchanua kwa mjanja manzee.
In a way. Yeah, true. Ah, that's nice. So ukitaka wase wakupate umesema uko Buru wapi exactly?
Mi stall yangu iko Buru Phase 3, iko opposite Tikos. Ya ukifika Tikos iko tu mbele ya KFC, unaweza niwahi manzee.
Yeah. Ah, hiyo ni poa. Na bei zako ziko aje?
Yeah. Nini hizo?
Bei prices
Prices manzee ni za mwananchi manzee.
za kawaida.
Si unacheki niko hood. So sijaka zile za Masai Market, sijui Walami, price tu ni fair kwa msee yoyote tu anaweza fika bei.
So na hizi nguo zako wewe ndio una design ama ni una buy kwa msee?
Nguo mi na design from scratch. Mi na buy fabric, hizi fabric na buy from Western Africa. Yeah.
Direct.
Senegal, Ghana, ya zingine Nigeria. So nikisha buy mi niko na fundi wangu ako pale tao. Mi na design ananifanyia kazi.
Ah.
Yeah, upande wa beadworks pia nafanya beadwork yoyote related mi nafanya manzee.
Kama hizi zetu unatengeneza hizi hii design.
Zote hizi na hii design napiga, unaweza cheki pia hizi wase wa gemstone zote niko nazo, mataiga high, malava stone zote nakuaga nazo manzee.
Aha.
Alafu pia ukidai design yako kama ni kitenge ama ni beadwork, design yoyote maybe kuna wale msee anaingia Pinterest na anaona design yake, mi pia napiga manzee fresh.
Yeah, that's nice. So unaweza advise nini mavijana wenye wanasema hakuna mboka na wanataka kuanza kazi kaa yako?
Kitu naweza ambia mavijana kama mimi nimeenda nimepiga kampu pale tu. Msee, hizo pepa saa ingine inabidi unaweka mtaa.
Hebu ambie kwa kamera kwanza.
Manze saa ingine unaweza piga kampu uko na hiyo degree yako but sasa mboka ndo inakuwa tough.
Inakuwa noma.
So tunadu manze, unaangalia outside the box. Nini za do, nini wasa wanahitaji, una supply hiyo wasa wanahitaji.
Yeah, true.
Yeah, so mi nilimedi hivyo nikaona manze beadwork wasa wanafanya lakini wanafanya zile za kawaida, zile za kawaida.
Za kitambo.
So what can I do better? Nikapiga hiyo. So ni mdogo mdogo tu. Useme ati hakuna capital.
That's nice.
Anza na hiyo moja, unda bracelet moja, unda dress moja, hivyo utapata mstiri.
Yeah, kabisa.
Sasa mimi na believe tu hivyo, ni kujituma manze.
That's nice.
Otherwise ukitegemea kuchorwa inaweza take time na hiyo time iko tu ni forever manze.
Yeah, true.
So naweza ambia msee tu ajitume. Ukishajua kitu unataka, but sasa shida kama hujui kitu unataka inakuwa challenge.
Yeah, true.
Ukishajua kitu unataka ama ukikuwa smart unaangalia nini nini.
So bro, karibu kwa hustle yako ni gani show?
Aha.
Utatuambia hustle yako ni gani? Unaitwa nani na hii hustle yako iko located wapi?
Ah, asante manzee, karibuni sana hapa Classy Men Collections. Tuko Buruburu. Jina yangu ni Paul Mongi.
Yeah.
Yes.
So hapa hivi kwa hii hustle yenu ni challenges gani mna face kama hizi za manguo? Saa hizi unajua chakula imekuwa expensive.
Aha.
Sasa una prefer mtu anunue chakula ama nguo? Challenges gani sasa hivi mna face?
Okay, challenge yenye tumeface saizi mostly ni venye dola iko juu cause tunauza nguo ziko imported eh.
Aha.
Specifically tume centralize kwa Turkey na Italy.
Ah, nice. So Italy suit ziko hapa.
Yeah. Ziko.
Guardiola.
Ziko kwa wingi, unaweza ziona hapa.
Hiyo ni kabisa, nashukuru.
Yes.
So kama hapa hivi biz ni ngapi? Kama unajua watu wamediverse kwa place moja juu ya space. Hapa mko na biz ngapi?
Oh, hapa tuko na pia M-Pesa. Huyu ni colleague wangu.
Ah, nice.
Na pia tuko na clothing. Sasa tuko na hizi shirts, tuko na blazers. Yeah. Na trousers, yeah.
So ni challenge sa example sasa kama saa hizi unaweza advise msee mwenye anataka kuanza hii biz aje sasa?
Okay, naweza muadvise kuanza, naweza anza small, eh? But kitu anafaa kuwa nayo mostly ni persistence, eh? Cause tunaweza kuwa like the whole day hatuna customer leo kesho, but mwishowe tu watakaa.
Yaani siku hazifanani.
Eh, hazifanani.
Ah, ni kweli kabisa.
Yeah.
So kama hii area rent ni challenges gani ziko kwa rent?
Eh, rent iko juu. Kwanza unacheki juu ni karibu na barabara manze. Rent iko juu.
Rent iko juu.
Eh, iko juu.
So kwa client wenye wanaweza taka kupata, wanaweza kupata wapi online?
Okay, wanaweza tupata Facebook na Instagram, tunajiita Classy Men Collections KE.
So karibu kwa show.
Asante.
Utatuambia unaitwa nani na hustle yako ni gani? Karibu, ndio hii mic yako.
Asante.
Karibu.
Asante Just Zeki. Kwa majina naitwa Nyaga wa Mwangi na hustle yangu ni hustle ya butchery. Butchery yetu inaitwa Tamiri Butchery, iko located Buruburu, opposite Tuskys, ambapo ni it's a new business, ni biashara mpya ambayo we are just only 15 days old. So far tunaweza sema tunaendelea vizuri. We really have tried to set a good butchery, and as we are getting feedback from customers, wanatuambia kwamba setup iko sawa and we've done a good job. Kwa hivyo yetu ni kukuwa na matumaini na kuendelea kuwa na hope ya kwamba as much as we have actually gotten very serious in this business ambayo ni hustle, tunajaribu tu kudiversify among other things that we've been doing, but so far tuna face challenges kidogo kidogo ya teething problems, but we are very hopeful because every day is a learning day. Tunasoma mambo mpya kila siku and we are very open to positive criticism. We want to give the best and to improve on the services za butchery zile ambazo customers, we meet expectations za customers wetu. Kwa butchery yetu tuko na different parts za nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, sirloin steak, T-bone, even tuko na liver, tuko na matumbo, tuko na fish fillet, upande wa white meat, tuko na free range chicken, ni kuku ya kienyeji. Tuko na kuku ya broiler ama capon kwa wale wanaelewa lugha ambayo zinatumika sana kwa hizo aina ya kuku. Na pia tuna mayai. Hii mayai yetu ni mayai ya kienyeji na kuna mayai pia ya broiler. Kwa hivyo we are situated, located opposite Tuskys Buruburu, na ningesema ya kwamba now we are very much open and very soon tutakuwa na siku ya open day na siku ya offer ambayo tunajitayarisha very soon, na tutatangaza siku ile kutakuwa na offer ndio uweze kutusupport. Ile kitu ninge
Okay, the goal is you have to disconnect without letting go of your
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ah, bado mmeshikana.
Hii mkono itatoka.
Ndio hiyo.
Enda kuja.
Ndio hiyo.
Kuja.
Ndio hiyo.
Toka.
Ndio hiyo.
Tutoke mkono.
Very nice. Uko na akili mingi.